Vipi rafiki yangu John?
Jambo gani?
Kuwa mimi nitakuwa
Vipi rafiki yangu John? Unakaa hapa na huyu malaya?
hautakuwa na maana.
Unamwacha mke wako uliyemuoa juzi tu.
Mpenzi wangu, endapo utanisaidia nitakuthamini sana.
Naomba utoke hapa haraka sana na uende kwa kaka yangu ukamwambie kuwa nahitaji wanitafutie mwanamke waniolee.
Sikia mpenzi wangu, hivi
Nimekufa sijaoa, najisikia vibaya sana.
endapo ule msaada wako nitakupenda sana mpenzi wangu.
Nataka mwanamke na mimi.
Mimi
Nenda sasa hivi.
vipi mpenzi wangu, mbona umekuwa hivyo? Unatazama huku, kwani huku kuna nini? Kwani kuna nini?
Hapana kipenzi changu. Unajua nini? Nilikuwa na tafakari venye mapenzi yetu tulivyoanza mpaka sasa hivi tumedumu sana kiasi kwamba kwa karne ya sasa hivi ni vigumu sana kuwapata watu wanaopendana kudumu kiasi kama hicho. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria venye mapenzi yetu tumeyadumisha.
Asante sana mpenzi wangu, endapo nakuelewa, lazima nielewe na maneno yako.
Eti. Eti.
Nakupenda pia unavyonipenda mimi. Sawa?
Eti. Alafu unajua nini? Naona kama mazingira ya hapa yaruhusu kama utojali.
Basi poa.
Eti.
Sawa.
Nilikuwa tuondoke mazingira haya. Naona sio.
Hodi.
Samanini jamani, nimemwona yule ndugu yenu marehemu aliyekufa kwenye maji.
Hivi wewe una akili kweli? Una ukichaa? Mtu alishakufa toka zamani, iweje tena aonekane tena?
Mume wangu, hilo linawezekana. Vipi, umemuona wapi na anataka nini?
Ameniambia anataka mwanamke, eti amekufa hajaoa, anataka mtafutie binti mmuolee.
Hati nini? Unasema hiyo haiwezekani, na nimesema haitawezekana. Achini mambo ya aina hiyo, mke wangu.
Mume wangu,
Sawa, naona kama mnashindwa kunielewa, ila mimi ujumbe umeshafikisha, mkipuuzia shauri yenu.
Tunaendekeza mambo gani haya?
Mimi naenda.
Liwalo na liwe.
mume wangu, mbona hivyo lakini, yani hadi mpaka mgeni amekuja baada ya kumsikiliza mgeni unafoka tu.
Rafiki yangu.
Poa, niambie.
Poa tu.
Mzima?
Nimekutafuta muda mrefu,
Umenitafuta, mimi niko nyumbani kwetu pajui. Nataka tu uko nyumbani, mimi kila siku niko nyumbani yani. Mbona siku yangu imedry?
yaani kama kawaida. Hivi shoga yangu, Unamkumbuka yule kijana alofariki kwenye maji juzi juzi hapa?
Yupi huyo?
Hamkumbuki yule kijana alofia kwenye maji juzi juzi hapa?
Aha, nimempata sasa.
Na
Amekuja. Vipi, mbona unaangaza?
inavyosemekana kuwa huyo huyo Dennis ndiye aliyomtoa kafara.
Wewe, acha basi.
Kweli nikudanganye, lini tumeanza kutaniana mimi na wewe? Yaani yule mbaba ni mchawi, ni mchawi hatari.
Acha basi wangu wa kinafsi basi.
Hichi kijiji kizima kinajua Dennis ndiye aliyomtoa kafara ndugu yake.
Chawi yule baba. Mbona muona mpole tu, eh? Mkarimu. Kakake kabisa kamtoa kafara.
Ndiyo.
Unachoniambia cha ukweli?
Cha ukweli kabisa yani cha ukweli.
Acha kuniambia.
Alimtoa kafara. Yule mbaba ni mchawi.
Yule baba sio mchawi, yule mrokole ameokoka.
Hey, jamani.
Kila siku Jumapili kanisani.
Yule mbaba ni mchawi ndugu yangu. Ni mchawi hatari.
Yule baba hata sio mchawi.
Chawi ndugu yangu.
Alafu isitoshe nilikuwa nataka kuolewa na kijana wake.
Usisubutu tu, usisubutu. Ni mchawi shoga yangu. Vipi?
Sio hata mchawi.
Vipi shoga yangu?
Safi.
Kuna nini?
Hamna tatizo.
Umekuaje?
Hata hamna. Niko sawa tu.
Uko unaangalia nini?
Hamna hata.
Shikamoo.
Sitaki shikamoo. Endelea. Muendelee. Muendelee jinsi mlivyokuwa mnaongea. Hivi nyie watoto wawili hapa mtaani, mbona mnapenda uongo sana? Watoto wadogo wadogo nyie, mbona mnapenda uongo? Hivi wewe mtoto, tunawanga na wewe au tunawanga na mama yako? Uchawi wangu mmejulia wapi? Kwa nini mnanidhalalisha hivi? Ole wako na kuonya mara ya mwisho. Siku nikikusikia tena, siku nitakapokusikia tena, utajua mimi ni nani. Potea! Poteeni!
Wewe kwa shule nadhani kwamba we mambo yako tayari, na Feli yeye vitu vyake viko tayari. Yeye toka wakati ule alikuwa ameshapata. Kwa hiyo hamna shida.
Kwa hiyo hata mshukuru baba yenu.
Haya, asanteni.
Wewe Jeni wewe. Hebu njoo hapa. Hivi leo mbona hujatengea maji ya kunywa? Au hatunywi maji ya kunywa?
Samahani.
Hebu leta maji bana.
Sawa.
Wakati mwingine unasahau kazi zako, si ndio? Au unasahau kilichokuleta? Endelea sasa. Lecho. Mbona mli?
Tumeshiba.
Mmeshiba?
Ndio.
Chakula mnakia chochote mmeshiba?
Pia tunasikia usingizi.
Unasikia usingizi?
Ndio.
Unataka kulala? Jeni! Hebu njoo. Wanacheza sana. Hebu wapeleke watoto wakalale, wanasikia usingizi. Wanataka kulala.
Twendeni.
Usiku mwema eh?
Na wewe pia.
Aya.
Sawa.
Nini? Eh? Mimi sioni mtu hapa.
Dada alikuwepo.
Kwa hiyo yuko wapi huyo mtu?
Alikuwepo hapo dada.
Yuko wapi sasa? Lakini mume wangu, inaweza ikawa ni kweli, inawezekana. Tusiwabishie watoto.
Inawezekana nini mke wangu? Acha kuendekeza mambo kama hayo. Au watoto wana hofu tu. Kwa nini muwe na hofu humu ndani? Nani alete mtu hapa?
Mume wangu.
Mambo gani hayo mnataka kuleta hapa?
Hapana.
Hakuna bwana. Hebu toeni upuzi wenu hapa.
Hivi kweli na Jeni unamuona ni mtoto mdogo kweli?
Hapana, hao watoto wana hofu tu. Wewe unasema kuhusu Jeni? Kama mtu anaweza akaja kwenye hapa alafu akasingizia vitu vya aina hiyo. Hebu toka hapa bwana. Mimi hayo mambo siyataki tena.
Hebu si nimeuliza na wanangu, umesikia walivyoongea?
Acha hiyo kabisa. Sitaki.